Assalamu alaikum mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, karibu karibie uelimike na sisi kilichochema tukupatie popote pale unapoendelea kufuatilia Riyadh TV Online ZNZ. Kwa mara nyingine tena nakukaribishe, lakini pia nikualike ndani wasaa wa kipindi kipendacho cha Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masuala ya dini ya Kiislamu, lakini vile vile tunajifunza kupitia masala ya kijamii, dini na dunia. Dini na dunia. Hayo ndo mambo yanavyokwenda na ndo mambo jinsi yanavyonoga na yanapendeza zaidi. Tumeingia tena mtaani kwa mara nyingine, tupo maeneo ya Mombasa Mbuyu Mnene, tulivyoambiwa kwa mujibu wa wanajamii, lakini pia kwa mujibu ya wakazi wanaokaa katika eneo hili. Nipo na swali ambalo nasema kwamba nitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama si mke, basi nitajie suria wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mtoto wa Abu Sufiani. Nalirejea swali akhi, ili uweze kufahamu na uweze kujibu vile inavyotakiwa. Nitajie jina la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au jina la suria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani. Tunaliingiza swali hilo mtaani, lakini limekufikia wewe mwanzo kabla watu wa mtaani hawajalipata. Basi niandikie jibu lako hapo kupitia comment. Anaitwa nani mke wa Mtume ama suria wake ambaye alikuwa ni mtoto wa Abu Sufiani? Tuingie mtaani kuweza kupata majibu kutoka kwa wanajamii waliokuwepo mtaani huko. Tufuatane basi. Cameraman nifuate na mimi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Habari za harakati?
Alhamdulillah, sijui nyie.
Alhamdulillah. Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Ali Suleiman.
Suleiman, panaitwaje hapa tulipo?
Hapa panaitwa Mombasa Mbuyu Mnene.
Mombasa ya Mbuyu Mnene. Na wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Mimi ni mwenyeji hapa.
Nataka nitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au suria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani.
Kusema kweli sina uhakika zaidi, lakini kwa ninayemkumbuka tu kidogo kama jina lake ambalo linaendana ni Bibi Hafsa bin Abi Sufyan.
Bibi Hafsa bin Abi Sufyan.
Naona ndo nikumbuka.
Nikitokezea nafasi ya kujifunza, upo tayari kujifunza zaidi?
Ikitokezea nafasi ya kujifunza niko tayari kujifunza zaidi.
Basi inshallah tujifunze masala ya dini, tuweze kulitambua hili na jingine, ili jamii yetu tuliokuwa nayo iweze kunufaika na matunda yetu vijana kupitia Uislamu wetu inshallah.
Sawa inshallah, hamna tatizo, kwa pamoja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa haluk?
Bilkhair, alhamdulillah. Shukran.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Salim Ali Salim.
Salim Ali Salim. Naona umenipigia vile vivazi vinavyotakiwa sasa vya Islamic religion. Mashallah, Mungu akuzidishie. Ni mwenyeji wa eneo hili?
Si mwenyeji.
Umekuja kufanya kazi gani hasa hapa?
Mimi mamangu hapa kasafiri, ngaja tu hapa kwa muda. Nakaa hapa kwa muda.
Okay, inshallah. Ustaz, mimi nataka unitajie mke au suria wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani, kama alikuwa ni mke wake au ni suria wake.
Mrejea tena hilo swali.
Unitajie mke wa Mtume au suria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani.
Zainab.
Zainab. Zainab binti.
Shasahau.
Kwa mujibu wa swali manake itakuwa ni Zainab bin Abi Sufiani, ama sivyo?
Sijui.
Upo tayari kujifunza zaidi ustazi?
Niko tayari.
Inshallah basi tujifunze zaidi masala ya dini ili tuweze kutambua mengi yanayohusu masuala ya Uislamu. Naamini upo vizuri, isipokuwa pengine leo umepitikiwa au pengine kumbukumbu zimepungua kidogo, lakini inshallah naamini upo vizuri na tujifunze zaidi inshallah.
Inshallah, inshallah.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhabib.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wewe?
Nzuri.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mbaruk Juma Shaaban.
Mbaruk Juma Shabani, ni mwenyeji wa eneo hili?
Naam, ndio ni mwenyeji wa eneo hili.
Panaitwaje hapa tulipo?
Hapa wanapaita Mombasa Mbuyu Mnene.
Mombasa Mbuyu Mnene.
Naam.
Ustaz, nataka unitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au suria wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mtoto wa Abu Sufiani?
Mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mtoto
Wa Abu Sufiani.
anaitwa Habiba.
Habiba.
Naam, uhakika nipo tayari kujifunza
Uhakika. Upo tayari kujifunza? Basi inshallah tujifunze masala ya dini ya Kiislamu ili tuweze kufahamu mengi mazuri inshallah.
insha Allah.
Asante sana.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za leo?
Alhamdulillah.
Shikamoo babu.
Awara jambo baba.
Jambo kwema.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Saleh Uthman Khamis.
Swale Othman Hamis.
Ndio.
Na babu unaitwa nani?
Naitwa Mzee Ramsa Mbaruku, kwa ufupi ni Mzee Ramsa.
Mzee Rabsa.
Haya.
Ni mwenyeji wa eneo hili?
Mwenye sana mwenye nini?
Panaitwaje?
Hapa ni panaitwa ni Mombasa mlio mnene.
Mombasa Mji Mnene. Ustaz, nataka nikuulize swali linalosema kwamba nataka nitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au suria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani.
Hindu binti Abi Sufyan.
Hindu binti Abi Sufiani.
Ndio.
Babu, kwa upande wako?
Kama hivyo sawa sawa.
Hivyo hivyo, Hindu binti Abi Sufiani.
Sawa sawa kabisa.
Inshallah, mpo tayari kujifunza kwa pamoja?
Tuko tayari.
Basi tujifunze zaidi masuala ya dini ya Kiislamu ili tuweze kutambua mengi yanayohusu Uislamu wetu inshallah.
Ndio, inshallah.
Okay, shukran.
Asante, shukrani sana.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za harakati?
Nzuri, alhamdulillah.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, hebu hadithie kiufupi, unaitwa nani?
Naitwa Hussein ibn Abbas ibn Hussein.
Hussein ibn Abbas ibn Hussein. Hussein ni mwenyeji wa eneo hili?
Hapana, ndio.
Si mwenyeji sana. Hussein, nataka unitajie mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au suria wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani.
Kwa kumbukumbu zangu na kwa nilivyosoma ni Ummu Habibata binti Abi Sufyan.
Umme Habibata binti Abu Sufyan.
Aywa, ndio.
Uhakika? Mashallah.
Masha Allah.
Kwa hakika akakumbuka kile alichokikumbuka kitafaa wale ambao kwa wanafuatilia Riyadh TV Online ZNZ, lakini pia itakuwa ni mafunzo kwa wale wanaoendelea kuifuatilia Riyadh TV popote pale walipo. Asante sana.
Asante.
Unajisikiaje kukutana na Riyadh TV Online uso kwa uso leo na kuweza kuzungumza chochote kitu kwa ajili ya kuwafikishia umma wa Kiislamu?
Najisikia vizuri kwa kuona kwamba wanashughulika na kuitangaza dini ya Uislamu na kuwaelimisha watu.
Unawaambia nini Waislamu kuhusiana na masala mazima ya dini ya Kiislamu ili kuhakikisha dini yetu ya Kiislamu inasonga mbele kwa namna moja ama nyingine?
Nawaambia Waislamu wenzangu kuwa tujitahidi kuisoma dini yetu na kuielewa.
Asante sana, shukran.
Shukran.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za mihangaiko?
Nzuri.
Kwani unakuwa unahangaika?
Nahangaika ndio katika kutafuta ilmu ya akhera na dunia.
Inshallah, asante sana. Unaitwa nani?
Omar Sudi Omar.
Omar ni mwenyeji eneo hili?
Mwenyeji ndio.
Panaitwaje hapa?
Mombasa Mji Mnene.
Mombasa Mji Mnene. Omar, mbona unaonekana kama una lodi sana? Mara kwa mwanzo kukutana na kamera?
Si mara yangu ya mwanzo lakini sipendi.
Si sana kukutana nayo, lakini pia si mazingira mazuri, hupendi. Kwa vile swala la Kiislamu ndio umekubali. Okay, inshallah. Omar, nataka unitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au suria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani.
Hindu binti Abu Sufyan.
Hindu binti Abu Sufyan. Uhakika?
Hakika.
Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari kujifunza.
Basi inshallah tuendelee kujifunza masala ya dini ili tuweze kutambua hili na jingine ili kusudi Uislamu wetu uzidi kusonga mbele inshallah.
Inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za harakati ustaz?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Awadhi ibn Juma ibn Abdallah.
Awadh, ni mwenyeji wa eneo hili?
Hapa si mwenyeji bali nimekuja kutafuta elimu katika eneo hili.
Mashallah, Mungu azidishie. Awadh, nataka nitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au suria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mtoto wa Abu Sufiani.
Na nikianza kutaja kwa naofahamu suri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni suri anafahamu ni Bi Maryam.
Ndiye aliyekuwa suria, yani alikuwa kijakazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ninavyofahamu. Na mtoto ambaye alikuwa ni mke wa Abu Sufyan, alikuwa ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mtoto wa Abu Sufyan. Kwa hapa nishasahau sahau, lakini kwa fikra ninavyokumbuka kumbuka, alhamdulillah kwa nilivyojaliwa fikra zangu hizi, na nafikiri ni Safia binti Abi Sufyan ndio naikumbuka. Kwa hivyo kwa leo ndio ninavyokumbuka kwa hapa nilipo, katika kwa jinsi ninavyoona hapa kwa sasa hivi.
Unavyokumbuka ni Safia binti Abu Sufyan.
Ndio.
Inshallah upo tayari kujifunza lakini zaidi na zaidi ustaz, kwa sababu naona hapa umekuja kujifunza, lakini upo tayari kujifunza tena zaidi na zaidi kindani zaidi ile dini.
Nipo tayari kujifunza zaidi na kwa sababu mbalimbali, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itlubi ilmu walau biswin, tafuta elimu hata kama ipo mbali wa China, itafute elimu popote pale, elimu ambayo hauna elimu hiyo, basi itafute kwa juhudi na kujipinda zaidi ili kuweza kupata ufumbuzi ulio zaidi.
Inshallah basi tujifunze zaidi. Mtazamaji wa Riyadh TV, kama alivyosema ustaz kwamba tunatakiwa tuitafute ilmu hata kama ni China. Hapa umezungumziwa umbali, sio kama hata kama ni China kwamba wamefikiria kwamba elimu ya China ni kwenda kujifunza kung fu au karate. Inazungumziwa ule umbali wa kwenda kuipata elimu, hata kama ni China basi uifuate kule ilipo. Inshallah nikushukuru.
Shukran.
Na mtazamaji, yalionenwa tumeyasikia, lakini pia wale waliowasilisha kile ambacho kilikuwa kipo ndani ya nafsi zao ama kipo katika ubongo wao kutokana na elimu waliokuwa nayo wametufikishia na sisi kutokana na swali ambalo niliwauliza ama tulilipeleka mtaani. Swali langu la leo lilikuwa linasema kwamba nitajie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au suria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani. Jibu sahihi ni kwamba mke au suria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani ni Bibi Ramla binti Abu Sufiani, au kwa jina jingine kwa umaarufu anaitwa Ummu Habiba. Huyu ndiye mke wa Mtume ambaye alikuwa mtoto wa Abu Sufiani. Ndugu yangu, naamini umejifunza, lakini pia umefaidika, kwa sababu kumbuka, tujifunze Uislamu. Tunajifunza maswala ya Kiislamu, tunajifunza masala ya kijamii yaliyotuzunguka katika jamii zetu. Mimi niseme sina la ziada wala sina la zaidi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamad Bakar HB, ukiniita hujakosea. Nyuma ya kamera yupo kamera woman wangu Maua Maalim. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa insha Allah. Endelea kufuatilia vipindi vya Riyadh TV